Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Oktoba 18 siku ya jana, Harmonize aliachilia video ya Leave Me Alone ambayo ikamshirikisha Abigail Chams, ambayo mpaka sasa hii kupitia kwenye platform ya YouTube na zaidi ya watazamaji 459,000. Director ni Director Ken again, wanaendelea kufanya kazi pamoja, wamekuwa na chemistry nzuri Harmonize pamoja na Director Ken. Sasa habari ikaanza kuzuka, watu wakaanza kuibua story kwamba katika video hiyo kile kipande cha mwanzoni kabisa ni kipande ambacho Director Ken na Harmonize wamekopi kwenye moja kati ya video ya msanii kutokea pande za Rwanda, and of course ikawa ni moja kati ya story ambazo watu wakawa wanazungumza sana kwamba inakuwa vipi, ubunifu umekuwa vipi, mbona director wa kibongo wanashindwa kutengeneza vitu vyao mpaka kufikia hatua sasa wanaanza kukopi vitu vya watu. Of course niko na Lankating, tunalizungumzia hili swala la hiki kipande ambacho Harmonize, Director Kenny wamekopi kutokea kwenye music video ya video kutokea pande za Rwanda. Lanka bana, hili ilikuwa ni story kubwa sana kwa siku ya jana.
Yep. Hivi Harmonize sio wa kwanza kufanya hivyo na Director Ken, eh?
Kukopi? Kumbe Kenny ana mwendelezo mzuri wa kukopi, eh?
So kumbe so wa kwanza ni of course ni tunaona video zinatokaga, watu wanadaiwa wamekopi na vitu kama hivyo. Kuna ubaya?
Hakuna ubaya as long as kama ni kitu kizuri basi hakuna ubaya, kwa sababu wenyewe wanasema mziki unafanana na mziki
Ila nahisi makubaliano pia ni mazuri zaidi.
sana. Isije katokea ile kwamba mtu anashusha video yako na vitu kama hivyo.
Kwa sababu mpaka inafikia hatua mtu anakuwa wa kwanza kufanya kitu afu anakuja kukikopi na kukifanya kwako, it means umechukua maarifa yake. Right? Yani umechukua maarifa yake. Kwa hiyo inatakiwa mkubaliane.
Yaani kwamba umependa kitu chake, kukubaliana sio vibaya.
Yani sio mbaya. Wa kwanza ni wa kwanza tu. Na always wa kwanza lazima awepo.
Wa kwanza sema kwa sababu Kenny ni director, I mean ni music video director, so lazima atakuwa kwenye kujifunza, anaangalia video za watu, ana preview video za watu, ni jambo la kawaida.
Wa kwanza lazima awepo. Yeah, ana preview video za watu. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Ila jambo lina swali linapokuja kama ulivyosema ni kwamba umekubaliana vipi na mwenye kitu chako.
Yeah, yani nimekubaliana na mwamba. Tunaona kuna baadhi ya ngoma za Harmonize zilikuwa kipindi cha nyuma zinashushwa.
Zinashushwa sana, okay.
Kutokana labda amesample kitu, amecopy kitu. Unajua kusample na kucopy ni vitu tofauti. Kusample ni kuchukua kitu cha mtu alafu ukakiboresha.
Ukakiboresha.
Ukafanya maboresho zaidi. Lakini kucopy ni kuchukua kama kilivyo alafu ukakiweka kwako.
Kama kilivyo ukakiweka kwako.
Hivyo ndio tofauti ya sampling na copying. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo sasa video za kuna ngoma za Harmonize zilikuwa zinashushwa kutokana na zilikuwa kuna beat, labda ni beat, labda kuna ladha fulani imetumika mule ambayo ameitoa kwenye ngoma nyingine afu inawekwa kwake.
Nakumbuka. Nakumbuka hata Ibraah account yake ilipotea nafikiri kutokana na hayo mambo ya kwamba kukopi vitu, yes, na bila kukubaliana na wahusika
Yaani ni bila ukikubaliana na mtu, kuna mtu kama Diamond. Diamond anakuwa na copy. Wanasema amecopy, stories zinakuwa nyingi lakini ngoma yake haishushwi, haiendi kokote.
sana. Haishushwi, haendi popote.
Kuna ngoma moja inaitwa Babalao. Unaikumbuka?
Yes, ile pale kakopi kwa Naila Mare, yes.
Yaani ukisikia unaisikia Naira Marley kabisa mule ngoma yake ile.
Unamsikia Naila Mare, unamsikia kabisa.
Lakini haikushushwa nini? Kumbe S2 Keys na producer ambaye ame produce ngoma ya Naira Marley waliozungumza kwamba S2 Keys na Diamond walipenda baadhi ya ngoma ile, wakazungumza, wakakubaliana, wakachukua, wakafanya kazi.
Wakafanya kazi.
Ni kitu ambacho kipo tu kwenye industry dunia nzima. Mtu akipenda kitu chako anachukua, anapiga, maisha yanaendelea.
Na mtu anakuwa proud pale ambapo umetumia kitu chake alafu kitu kikawa kikubwa kama Baba Lao imebonge moja la ngoma.
Yes, kwa mfano umeona msanii wa Rwanda ambaye inasemekana Harmonize na Ken wamekopi video yake. Anaitwa DJ Phil Peter.
DJ Phil Peter.
Mshikaji ame feel proud. Mwamba ka feel proud kwamba mi fresh, yani shout out sana, nimekubali kumbe muziki wetu watu wanautazama nje hata ya Rwanda, watu wanauangalia muziki wetu, mpaka imefikia hatua mtu mkubwa kama Director Ken na Harmonize kuona video yetu na kuchukua kidogo ambacho wamekichukua kwenye video yetu na kufanya kwao, it means video yetu imefika mbali, watu wameitazama.
Nimekubali.
Kwa hiyo mshikaji amesema sio mbaya kabisa.
Wameitazama.
Of course nimepata bahati ya kupiga naye story.
Okay.
Yes, nilipata bahati ya kuzungumza.
Una sauti yake?
Yes, nilipata bahati ya kuzungumza naye, nikamwambia bana, hii imeleta maneno mengi sana TZ.
Okay.
Unajua tena Tanzania tena.
TZ. Wabongo kikopi kitu yani lazima wakugande sana.
Alalalala. Watakuua. Watakuua. Nilipiga naye story by the way, na kikubwa ambacho ameniambia ni kwamba hajajisikia vibaya, lakini amefurahi kwamba muziki wake unaenda nje ya mipaka ya Rwanda pia.
Mpaka inafikia hatua msanii mkubwa East Africa kama Harmonize, director mkubwa, yes, mkubwa kama Kenny ameiona video yake, hawezi kuchukua tu kwamba lazima ameiangalia vitu kama hivyo.
Kama Harmonize na director ambaye ana tuzo, Director Kenny.
Kwa hiyo inamaanisha kajifunza kitu kutoka kwa mshikaji mpaka imefikia hatua kuchukua na kufanya. Kwa hiyo jamaa ame feel proud by the way.
Alichokifanya of course ni kitu kizuri, maybe hata kama hawajakubaliana, lakini ile tu ku appreciate kwamba yo hata kama hatujakubaliana lakini ni msanii mkubwa, ni watu wakubwa ambao wameshirikiana na msanii na director wamefanya kitu kikubwa, ana feel proud.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini kuna hili swala la wabongo kwamba watu wakikopi wanawaganda, kakopi kakopi, watu hatuna ubunifu.
Kwa sababu ya kitu kimoja, yani najua uelewa wetu kidogo unakuwa uko nyuma sana na vitu. Tunaona kuna videos kibao nje huko watu wanakopi.
Watu wanakopi.
Yes.
Hata hao ambao tunawapiga kelele siku angalia wa Nigeria wanafanya makubwa, lakini wa Nigeria wanakopi.
Wanafanya makubwa. Wewe unakuta wasanii wa Nigeria wanne ukiwasikiliza unaona kabisa wewe unamsikia fulani.
Wana sound vile vile tena sasa kama wasanii ambao wanakuja sasa hivi na Tems wanafanana kabisa.
Yes. Ayra Starr na Tems unaweza ukatofautisha. Tunakumbuka juzi tulikuwa tunabishana hapa unakumbuka wao ni style, ni kitu cha kawaida, lakini wenyewe kwanza wamekubaliana.
Kwa tunabisha. Wamekubaliana.
Ukianzisha kitu wewe, mimi nikaja nikakichukua nikakifanya kwa ubora zaidi, ni kitu kizuri, ndio kitu kinavyozidi kwenda. Hamna kitu kipya. Watu tunao, yani hivi vitu tunavyofanya sasa hivi kuna watu walikuwa wamefanya way back, lakini sasa hivi vimekuja kuboreshwa tu na vinaendelea kufanyika kama inavyoendelea.
Hakuna kitu kipya. Of course hata wimbo wa of course ni kautoa juzi Last Last Burna Boy, msanii mkubwa Afrika ambaye watu wanamnyosha vidole.
Yeah.
Last Last kakopi na Burna Boy amna confirm na kwamba kuna asilimia ambazo amezitoa kwa yule msanii ambaye kachukua.
Yes. Amezitoa kwa msanii ambaye amechukua. Yes. Kwa hiyo ni hali ya kawaida.
Sasa kama Burna Boy ni kitu cha kawaida na huwezi kuona blogs na website za Nigeria zinazungumza kwamba watu sijui wamekopi, ila huku bongo sasa wasanii wakifanya hivyo ndio changamoto inakuja.
Yep.
Ubunifu hamna tena, tunanyosha vidole angalia wa Nigeria au South Africa, lakini watu wanakopi vile vitu, watu wanakopi wanaishi navyo.
Watu wanafanya yani kama kitu kizuri, yani ukiona mpaka kitu chao kimechukuliwa basi ni kizuri. Mtu hawezi kuchukua kitu kibovu babu. Lazima kiwe kizuri ndo akichukue, akifanyie kazi, akiboreshe zaidi. Wa kwanza ni wa kwanza tu always.
Wa kwanza ni wa kwanza.
Yes.
So kwa upande wangu mimi nasema alichokifanya Harmonize na Director Kenny sio kitu kibaya, kwa sababu watu na sio kigeni, ni vitu ambavyo watu wanavifanya.
Na wala sio kigeni pia. Yep.
So yani sisi wa Tanzania inabidi tuwe na hiyo knowledge kwamba ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Yani mtu aweza akatoka from nowhere akatengeneza kitu cha kwake. Lazima ataangalia kitu kizuri. Wenyewe wanasema hit song inatoka kwenye hit song. Mtu lazima aangalie hit song, umeona, ndipo hapo atengeneze hit song. Umeona sijui. Sasa kama ulivyosema ulipata bahati ya kuzungumza naye DJ Philipita ambaye ndio
What's good, everybody? DJ Philpeter all the way from Rwanda. Kwanza ningependa kuwashukuru Rick Media for reaching out to me. And I just wanna say something about this issue, as you wanted me to do so. Yesterday nilianza kuona video clips za watu ambao walikuwa wananitumia hizo scene za hiyo video ya Leave Me Alone na kuzifananisha na wimbo wangu niliomshirikisha msanii wa hapa Kensol. And yeah, it's true. Scenes kwa kweli kuna scene ambayo ilikuwa inafanana na scene za kwetu. And I just want to say, first of all, it's a good thing to me and to my brothers right from Tanzania, because we all trying to do something great. We all trying to do great visuals, great art. And if it's true that they refer to our video, I think it's something to look at in another way, because if somebody like a big artist or a big director can get an inspiration from my art, it is something to be thankful about. And I just want to say that who have been, if that's what happened, as people can see, it will have been great if they try to approach this in a Spoke to the director who directed our video, God, and ask him to use that idea in a proper way. That's what I can say. But everything's all about love and Tanzania, Rwanda, East Africa, we are one. And I think there's always another way to collaborate and do things in the right way, not just trying something